Hata jana tulikuwa tunaona wanasema, oh, sijui watu wa Azimio wanaita wanakuwe na mkutano na watu wa petroleum sector. Sisi tulikuwa tunashangaa, yule ambaye tunataka atoe orodha kutuonyesha nini inafanyika kwa petroleum sector, wapi waziri ambaye anahusika na mambo ya petroleum? Wapi waziri ambaye anahusika na mambo ya fedha? Lakini sasa wana publicize ati candidate wa Azimio ndio anaenda kukutana na watu wa petroleum. Yani Uhuru's government has already absconded. They have absconded. Kwa sababu instruments bado ziko na serikali yake, lakini wametoroka. Hawaelezi Wakenya mambo ya mafuta imeenda namna gani.